Baadhi ya vijana hapa nchini Tanzania wamependekeza uwepo wa mabadiliko ya sheria,hususani kuwekwa kwa ukomo wa wabunge katika bunge ili kutoa fursa kwa vijana kuingia katika vyombo vya maamuzi. Mapendekezo yao yamekuja wakati wa mjadala wa ushiriki wa vijana katika siasa ulioshirikisha wabunge vijana hapa mkoani Dodoma.
Vijana wana limitation nyingi na wanahitaji kusaidiwa, hasa kupewa rasilimali. Rasilimali inaweza kuwa ni kipeperushi, sio lazima rasilimali iwe ni fedha, t-shirt, kofia, mabango, kwamba vijana wanapokuwa wanakwenda kushiriki kwenye nafasi za kugombea, basi wawezeshwe kwa namna moja au nyingine.
Lakini kwenye vijana tunaweza tukapata mshauri, lakini huyo mshauri akawa mzee, si kijana, si mtu ambaye anabeba maono, anabeba ajenda za vijana wenziwe. Kwa hiyo mimi nafikiri tukikazia hili na yeye katika uteuzi wa Mheshimiwa Rais anapoteua, basi atutafutie kijana mmoja ambaye atakuwa anabeba ajenda za vijana wenzetu ili kumfikishia na kufika katika sehemu sahihi.
Sisi tuna imani kubwa sana na wabunge vijana kwamba wanayo nafasi kubwa sana kwenye haya mapendekezo ya mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa, mabadiliko ya tume ya uchaguzi, mabadiliko ya katiba ambayo tumeyawasilisha kwao, kwamba wana nafasi kubwa sana ya kuweza kutuzungumzia.
Baadhi pia wametoa wito kwa serikali kutoa 30% ya ruzuku kwa ajili ya kuweka mfuko wa kuwajengea vijana uwezo wa kiuongozi.
Swala la 30% ya ruzuku ambayo vyama vya siasa vinapokea itumike kuwajengea uwezo vijana na katika masuala ya uongozi. Na hii sio jambo jipya. Kuna nchi Afrika ambazo zimeshatekeleza, tuna Ghana, tuna Tunisia, tuna South Africa. Hizi ni nchi ambazo tayari zimeshaweka utaratibu kwamba wakati chama kikipokea ruzuku kutoka serikalini, basi asilimia kadhaa ya ile ruzuku inayopokelewa itumike kujengea uwezo vijana.
Kwanza kuna mapendekezo ambayo wachambuzi waliotuletea wasilisho lao wameyaeleza specific ambayo yanaelekea kumjengea uwezo kijana wa Tanzania kwenye ushiriki wake kwenye uongozi, kwa sababu kama mnakumbuka katika masuala ambayo vijana hawa, taasisi hizi ambazo zinahusiana na masuala ya ajenda ya vijana, zile ajenda za vijana miongoni mwao ilikuwa ni masuala ya ushiriki wa vijana katika uongozi.
Umuhimu wa mdahalo huu si tu kushinikiza mabadiliko ya sheria, lakini bila shaka inatoa matumaini kwa idadi kubwa ya vijana kujitokeza kushiriki chaguzi mbalimbali, hasa ule wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka ujao na kufuatiwa kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Josephine Mtweve, TMC News, Dodoma.